Ambaye anahusika na maisha yako wewe usiyojua. Kwa hiyo kuna watu wanawasikilizeni, mkisema hawafanyi ubishi, wakifanya ubishi ni bahati mbaya tu, na ama pengine wanalao jambo, lakini hawafanyi ubishi. Hivyo hivyo viongozi wa mila, nilikuwa kule Kishapu, ilikuwa siku ya sherehe zao kule, wana utii huko. Hawa viongozi wa mila hakuna mchezo tena, wanakwenda kwa lika zao huko. Mwenye lika nyingine atabidi apige magoti kwa mwenzake mpaka huko juu. Na mimi walinipa ubalozi kule, ubalozi kwa sababu nyumba ya ikulu ya chifu ilikuwa imeanguka hapo zamani, hapa katikati hapa zile ikulu zilianguka, sasa wanataka kurudia tena. Kwa hiyo kanipa ka ubalozi pale, lakini pia hata waganga wa huduma za kienyeji nao wanaheshimika. Kama mtu anaenda kulala huko akagaragazika huko mpaka nini, anaenda kugaragazika huko, kama kweli muamini utakwenda kugaragazika huko. Kwa hiyo hawa watu wanaaminika, lakini kwa asilimia kubwa tumekuwa na vikao vyao vya kila mahali, na tunakuwa na nafasi nzuri ya kuongea nao, na tunakuwa na nafasi ya kweli kuwaomba, kwa sababu hili swala ni letu wote na halina dini wala halina vyama. Hata viongozi wa vyama vya siasa kwa kweli tumekutana nao na walituahidi vizuri kabisa, vizuri sana, kwamba na wao wanaona hili swala ni la kitaifa. Tumekutana nao, tumekutana na hawa makundi ya wasanii, ndio na mara unakuta wameingia huko wanaimba nyimbo na namna mnavyoimba,